Mimi kwa majina naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa, ndo mlezi mkuu wa hii Hisani Orphanage Center, ndo mwanzilishi na ndo mmiliki inshallah. Kituo chetu kina watoto wapatao 62, 32 wa kike, 30 wa kiume. Tuko hapa Kibada, mtaa wa Sokoni, Kibada Kigamboni. Karibuni sana. Shukrani sana AL-HIKMA Alumni kwa sadaka mlioitoa leo katika kituo chetu cha Hisani Orphanage. Tumefurahi sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya watoto wa kushukuru na kuomba dua. Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha Al-Hikma yetu, awatunze, awalinde, awape nguvu. Lakini hii sadaka iwe ndio njia Mwenyezi Mungu akili mpepo yake inshallah. Aondolee madhira, aondolee hasad, baya aondoshe zuri, awasogezee inshallah. Mnafanya mambo mengi sana tunayaona katika jamii. Kikubwa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu azidi kuidumisha AL-HIKMA Alumni. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Muhiddin, ni naibu mwenyekiti wa AL-HIKMA Alumni chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki Al-Ahdal. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kufika siku hii ya leo adhim na kuweza kuwasilisha sadaka zetu kwa ajili ya iftar. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah. Sisi tuliopo hapa mbele ni taasisi ya AL-HIKMA Alumni ambao ni wachache tuliojitokeza kwa ajili ya kuwasilisha sadaka hii, na tunashukuru sana kwa kuipokea. Ahsanteni sana Hisan Orphanage Center. Na pia natoa shukrani za dhati kwa wale wote waliochangia hadi kufikia sadaka hii kutimia, na bila kuwasahau baba zetu AL-HIKMA Foundation School ambayo inasimamiwa na Sheikh Nurdin Kishki. Na bila kusahau na wakumbusha maulama, mashehe na taasisi nyingine za kijamii wasiache kutoa katika kipindi hichi, na hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia mambo mingi katika mwezi huu mtukufu kwamba mayatima sio lazima kuchangia labda kuwapa vitu, isipokuwa angalau maneno machache pia ni sadaka. Shukran sana wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salha Hajar Muhammad, ni miongoni mwa mjumbe wa kamati kuu kwenye hii AL-HIKMA Schools Alumni Association. Awali ya yote ningependa kutoa shukrani kwa taasisi ya Al-Hikma kwa kutupa sapoti yao mpaka kufikia hapa. Yeye ndo mlezi wetu. Kiukweli tuna furaha sana kukutana na nyie na kutoa sadaka hii kwenu. Tunafanya hivi vyote ili kuhamasisha na taasisi nyinginezo ziweze kujitolea kama hivi. Sisi ni mfano tu. Naamini AL-HIKMA Alumni School Association inaweza kufanya mengi zaidi ya hapa. Kingine kama alivyosema Sheikh wetu hapa kwamba sadaka haihusiani tu na kutoa vitu, bali pia maneno pia yanaweza kuwa sadaka tosha. Napenda kutoa shukrani tena kwa mara ya mwisho. Taasisi ya Al-Hikma ni taasisi ambayo imeweza kufanya mambo mengi pia makubwa zaidi ya haya. Hatufanyi tu kuja kuwatembelea watoto yatima, bali pia kufanya mihadhara, kutembelea hospitali, watoto na kufanya zaidi ya hapa. Shukran sana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Joseph Mbwana Wakata, nipo darasa la 3. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariamu Ibrahimu, Nimefurahi kwa waona, asanteni sana kwa kuja kututembelea. Mungu awalipe, waingize katika pepo Firdausi na walinde na muishi muda na muishi umri mrefu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza tunapeleka shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo hapa hali ya kuwa tuna afya njema, tuseme alhamdulillah. Lakini pia tunapeleka shukrani zetu kwa taasisi yetu pendwa Al-Hikma Lum. Mwenyezi Mungu aibariki sana, aizidishie kila la kheri, kwa sababu kufanya hivi sio ujanja wenu wala sio ujanja wa taasisi, isipokuwa Mwenyezi Mungu amekuteueni. Na sisi kama Hisani Orphanage Center tunashukuru sana na tumepokea kwa niaba ya uongozi wote wa Hisani. Tunakuombeeni dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taasisi yenu azidi kuingarisha, lakini pia ndani yake atoe viongozi wakubwa katika nchi hii na dunia kwa ujumla. Kwa kweli tumependa sana na tunashukuru sana. Hivi sasa tunaofuata, Mtume anasema yote mwenye kufanyeni mema mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeeni dua. Kwa hiyo hivi sasa wahusika wenyewe wataongoza dua hili, ataongoza dua hili ni Hafidh inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr birahmatika arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahim, ya Rahman, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razak, ya Fatah, ya Alim, ya Qabid, ya Hafidh, ya Muid, ya Sami, ya Basir, ya Karim, rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Nyanyueni mikono nyote, nyanyueni mikono, mkono mmoja wa kulia, kunja ngumi, kunja ngumi, tikisha kidogo, tikisha kidogo, tikisha kidogo. Takbir!
Allahu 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 Akbar.
Takbir! Takbir!
Kishki TV, nuru ya dini yako.